Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa YouTube channel yako pendwa kabisa. Ni muda na wasaa mwingine tena tunaokutana kuhabarishana na kuelezana mambo mengi muhimu na yenye manufaa kwa jamii husika. Mbele yako tuna moja kati ya viongozi wakubwa na muhimu sana katika jamii yetu. Atajitambulisha ni nani, lakini unaweza ukajiuliza kwa nini tupo naye leo. Kama ulikuwa umetufuatilia vizuri kabisa, kuna habari ambayo tulikuwekea juu ya tuseme ni ufufuo ama kuanzishwa upya kwa huduma maeneo ya Buza kwa Lulenge pale alipokuwepo Kiboko ya Wachawi zamani. Tunafahamu mambo mengi yaliyojitokeza katika mitandao ya kijamii, mambo mengi ambayo yamekuwa ni chukizo kwa baadhi ya watu katika jamii kulingana na kile kilichokuwa kikiendelea. Lakini ashukuriwe Mungu, watumishi wengine Mungu amewainua na kuja kuendeleza huduma eneo husika. Sasa tunasema sehemu yoyote yenye busara ni lazima ujue mwenyeji husika wa eneo husika. Je, hilo jambo lina kibali kwake na vipi kuhusu serikali? Sasa tupo na serikali, atajitambulisha ni nani, lakini pia je, ili jambo lina baraka zote za kiserikali, atatujibu. Babangu, kwanza shikamoo.
Marahaba bwana.
Ningependa ujitambulishe kwa majina, wewe ni nani, labda na nyadhifa zako kabisa.
Kwa majina naitwa Shaban Ramadhani, mwenyekiti wa mtaa Kidagaa, kata ya Buza, wilaya ya Temeke.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kwa haraka labda una taarifa yoyote ya maandishi ama ya namna yoyote ile juu ya uanzishwaji wa huduma mpya katika eneo ambalo tunafahamu alikuwepo Nabii Kiboko ya Wachawi?
Taarifa kwa ujumla naweza nikasema nimezipata au tumezipokea, japo kulikuwa na kabla ya hawa ambao wanaonekana wana vielelezo, umeona, na kuonesha kwamba wanajua tamaduni za kisheria, wamefika kwenye ofisi yetu, lakini kabla yao kulikuwa na wengine ambao waliwahi kutokea, lakini tukasema kwamba utaratibu wa kisheria ufuatwe, na kiukweli kabisa wengine walishindwa, lakini hawa waliokuja kanisa hili la Injili la Uamsho la Bethlehem, wao wanaonekana kabisa kuonesha kwamba ni watu ambao tamaduni za Kitanzania na utaratibu wa kisheria wanaofahamu. Wamefika na kwa ujumla nimewapokea au tumewapokea mimi na afisa mtendaji wangu Sofia Milandi, na utaratibu wa kisheria sasa unaanzia hapa kuelekea kwingineko.
Unanipa kigugumizi kidogo kwamba waliokuja sasa wanatambua taratibu za kisheria. Ina maana uwepo wa Kiboko ya Wachawi awali hakukuwa na baraka za serikali?
Kiboko ya Wachawi kulikuwa, kwa sababu mimi ni wakati naingia madarakani Kiboko ya Wachawi nimemkuta. Lakini nilikuwa nawazungumzia hawa wengine kabla ya ili kanisa ambalo lipo la Uamsho wa Bethlehem. Kuna wengine walifika hapa, lakini kiutaratibu nikawaambia au tukawaambia kwamba hapa utaratibu ni kuonesha lazima tuwajadili katika ofisi yetu ya mtaa, naona, ili kuona kwamba tunatoka hapa kuelekea kwenye mamlaka nyingine.
Moja kati ya utofauti wa Bethlehem na wengine ni kwamba wamekuja na vielelezo. Imekuwa rahisi kiasi gani wewe kuwaamini na kukubaliana nao kutoirudisha jamii kule ilikokuwa awali?
Kwanza maaskofu wako watatu ambao automatically wakiongea unajua kabisa kwamba ni watu wa Mungu. Naona? Kwa hiyo na mimi mtu wa Mungu najua watu wa Mungu wanajulikana. Kwa hiyo watu wa Mungu mara kwa mara hawafanyi vitu kienyeji. Na ndio maana unakuta kwamba tulichokuwa tunakihitaji, usajili, wameleta usajili, katiba zao zipo, lakini pamoja na katiba zipo, lakini tunaamini yale yaliyotokea ya Kiboko ya Wachawi, tukasema kwamba yangekuwa labda yanaanza ingekuwa mengineyo, lakini kwa sababu hawa hawaanzi, hawa ni watu ambao wazoefu kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo na sisi hapa lazima tufuate utaratibu. Utaratibu waliokuja ndo kama hivyo, unaona katiba zipo, cheti chao kipo cha usajili. Kwa hiyo ni Watanzania ambao wanajua yale ambayo yanatakikana. Kwa hiyo na hivi sisi, mimi na mtendaji wangu tumejadiliana kwa kina, lakini pia mwenye eneo tumemuona, mjumbe katika eneo lile pale tumemuona. Kwa hiyo mimi na mtendaji wangu hapa na kamati yetu ya mtaa tunakaa, tunaandika barua ya fasta ambayo itakaonekana kwamba muktasari wetu, kikao chetu cha mtaa tutapeleka kata, utaratibu wa kata unafahamika, mengineyo yatakwenda. Lakini kwa sisi kama mtaa, mimi na mtendaji wangu tumeanza kuwapokea, tunatambua uwepo wao, lakini yale ambayo yanatakiwa yafanyike, utaratibu ndio huu tunaofanya sasa hivi.
Sawa.
Nafurahi kuona tuna kiongozi mwenye hekima na mwenye hofu ya Mungu by the way, na ndio maana nadhani umetambua nyuso za wacha Mungu vile vile. Nina swali moja zuri sana ambalo nadhani unaweza ukanisaidia mimi na yeyote anayetizama hii video. Sehemu yoyote pana sheria na miiko yake. Miiko ya awali watumishi wa Mungu wa Bethlehemu wameifuata kwa kuheshimu serikali, lakini naamini ulikuwa na neno la kuwaambia. Wanasema aliyeng'atwa na nyoka akiona unyasi anaogopa. Wananchi wako wameng'atwa na nyoka kwa kile kinachoendelea. Ni neno gani ulilowaambia kwanza kabisa walipokuja kuomba kulihitaji eneo lile, kabla hata tuseme kutoa ruhusa ya mmiliki? Neno gani ulilowaambia hasa wao?
Wao niwaambie kwanza, la kwanza ni kuonesha kwamba eneo limepatikana na mhusika yupo. Lakini la pili, je, mna vibali ambavyo vitakavyowezesha kuonyesha kwamba nyinyi kueneza neno la Mungu? Vibali vile wanavyo, katiba zao zipo. Umeshaelewa? Kwa hiyo kinachoendelea ni kuonesha sisi kama mtaa au vipi, tukae kikao cha mtaa, tuwe na wajadili, tunachakata taarifa zao, tunazipeleka pale kata, mtendaji wa kata naamini kwamba atakaa na mitaa mingine yote ambayo tunaona wa DC ambao tutawajadili kwa kina. Badala yake hapo inaenda kwa mkuu wa wilaya, utaratibu mwingine wa kisheria unakuwepo, na naamini kuonesha kwamba yale yaliyotangulia na hawa waliopo, naamini kuonesha kwamba sidhani kama anaweza katokea yale ambayo yalipita.
Okay.
Ndio.
Sawa. Mwenyekiti, umesema mmejadili mkiwa na mtendaji. Nitaomba kwa ridhaa yako kama naweza nikapata sauti yake na yeye kama hutojali kwa baadaye, lakini naomba tumalize na hili. Unachunga wananchi kwa maana ya kuongoza wananchi. Kuna mitazamo tofauti ambayo hatuwezi kuikwepa. Nimejaribu kuzungumza na watumishi na tumezungumza pia na wao kwa sababu tulitamani kufahamu wao wana utofauti gani. Wao wanasema walichokileta ni Injili. Kwa Wakristo wanasema wamemleta Yesu Kristo kumtangaza kwa namna wanavyoamini wao. Vipi kuhusu wananchi wale ambao kwa namna moja ama nyingine waliamini imani iliyotangulia na huenda wakawa wengine wamekatishwa tamaa kabisa? Wewe kama kiongozi unachukua jukumu gani sasa la kuwarejesha ama kuwaeleza ukweli wale wananchi wako?
Naamini kwamba maaskofu au vipi wao sana kabisa kabisa ndio wanaendeleza neno la Mungu. Umeona, kama neno la Mungu ina maana kwamba wao ndio sasa wana wajibu kuonesha kwamba kuwatengeneza imani na kuwatoa yale ambayo inaonekana kwamba yalikuwa yanafanyika pale, ili mradi sasa kuonesha neno la Mungu liingie katika eneo lile. Na sisi katika serikali tunaamini kwamba neno la Mungu linapokuwepo, uhalifu na mambo mengine yote yanakuwa yafanyi, yanakuwa yanapotea. Kwa hiyo kwa upande wetu, ndio maana tunakuambia kwamba kwa upande wetu sisi tuko sawa sawa na utaratibu huu tunaofuata, sio kuonesha kwamba sisi tumewaruhusu, hatujawaruhusu sasa hivi. Ina maana kwamba wao wameleta vielelezo ambao vinawaruhusu kufanya neno la Mungu, na sisi katika kwa njia yetu tuliokuwa nayo ni kuonesha kwamba tunafanya yale ambayo yatakaonekana yanatakiwa. Sisi ndo mwanzo wa serikali, tunafanya michakato yetu ya mwanzo wa serikali, tunapeleka kwenye mamlaka nyingine, mamlaka nyingine. Naamini kwa hichi ambacho endekawa kimetanguliza, naamini kwamba wao wako sawa na watu watajaa kulingana na yale maono waliokuwa nayo.
Mwisho kabisa, mwenyekiti, kumekuwa na mambo mengi na wimbi kubwa la sasa la uongezeko wa uvunjaji wa kisheria, ukatili wa kijinsia na mambo mengine. Basi naomba nikupe nafasi hii kuzungumza na wananchi juu ya hili, na ukiangalia tunaletewa huduma ya kimungu ambayo tunajua kama ulivyosema inatusaidia kabisa kuondoa haya mambo ambayo yanaenda kinyume na uvunjifu wa sheria. Mwisho kabisa, nini wito wako kwa jamii juu ya haya yanayoendelea kwa sasa na uvunjifu mkubwa sana wa amani?
Kwanza tushirikiane kati yetu serikali, wananchi na taasisi zetu za kidini, kwa sababu tukishirikiana serikali na taasisi zetu za kidini, ina maana kwamba naamini kwamba uhalifu na majanga mengine yote yanafanyaje, yanapotea. Kwa hiyo sisi kama serikali kupitia serikali ya Mama Samia, ile miongozo yote ile ambayo inaonekana kwamba tunatakiwa tuifanye. Mojawapo ndo kama hili, kwa sababu ingekuwa sio serikali ambayo ya kufuata kisheria, ina maana hata hawa walikuwa na uwezo. Ndio maana nikasema kwamba hawa wanajitambua, na ndio maana wameona kwamba waanze, maana hawa hawataki kuvunja sheria. Uvunjifu wa sheria ina maana kwamba tungeanza kuona pale tayari neno hata lingekuwepo, ina maana sisi lazima tungewasiliana na serikali, jamani, pale tumeona watu wengine, sisi tungearifu tu kwamba kiboko chai kafanyaje, karudi.
Kwa sababu hatuna taarifa zile ambazo zilikuwepo, na ndio maana kile tulichowaambia hawa wamefanyaje, wameridhika. Kwa hiyo tunaamini kuweza hawa wakija uhalifu na vitendo vingine vitafanyaje, vinaondoka, kwa sababu tunapokuwa neno la Mungu uhalifu unakuwa upo, lakini tunapokuwa kwenye jamii ambayo inaonekana kabisa kwamba inaenda inachukua neno pale inasambaza upendo, siku ya siku haya mahalifu yanafanyaje, yanaondoka.
Shukrani sana.
Asante sana.